Naam, ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, karibu katika uchambuzi wa habari zilizojiri kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni Novemba 11, siku ikiwa ni Jumatano mwaka 2020. Hapa mezani kwangu nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti, lakini pia gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Jiji la gazeti la Uhuru, lakini pia nitamaliza na Jamvi la Habari. Nikianza na habari za michezo kwenye gazeti la Mwanaspoti, habari ambazo zimepewa kipaumbele nasema kocha akataa mazoea Yanga, lakini pia habari nyingine nasema Simba hawa tuna atoboa Munike atoa mbinu, Rage ashauri. Lakini pia habari nyingine nasema mwenyewe aliambia Mwanaspoti nimepagawa na dau la Yanga. Harris acheka asema ngoja tuone. Sawa, lakini pia habari nyingine inasema chama Yanga thubutu. Habari hii utaikuta kwenye nakala yako hii ya Mwanaspoti. Lakini pia habari nyingine inasema Tunisia dhidi ya Tanzania saa 4 kamili usiku kule Tunisia. Namna hiyo kwamba habari iliyopewa kipaumbele nyingine tena inasema kocha Kaze akataa mazoea Yanga. Ni mazoea gani? Ni vyema zaidi ukanunua nakala yako hii Mwanaspoti ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi zaidi. Lakini pia Babra asema chama Yanga thubutu. Ni nini? Basi nunua nakala yako Mwanaspoti ili uweze kusoma habari nyinginezo zaidi. Lakini pia ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti inasema Ansu Fati nje, Ansu Fati nje miezi 5 kutoka pale Barcelona. Lakini pia acha warudi. Habari hii anasema chanjo ya corona kurudisha mashabiki viwanjani, namna hiyo. Habari hii utaikuta katika nakala yako hii ya Mwana Sport. Ni vyema zaidi ukanunua ili ujisomee habari nyinginezo nyingi. Hizo zilikuwa ni habari za michezo kupitia kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini kwa haraka haraka nikitazama habari katika gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele inasema spika aonya wabunge kukopesha fedha, lakini pia serikali ya thibiti wauza saruji kwa bei ya juu. JPM awapa meno kuwabana wa mawaziri. Gazeti la Nipashe hilo, Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Mwananchi habari iliyopewa kipaumbele nasema Ndugai aja kivingine kwa bunge la 12. Lakini pia jinsi Tundu Lissu alivyoondoka nchini. Nunua nakala yako hii Mwananchi ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi. Lakini habari nyingine nasema mke wa Nyalandu afunguka suala la mumewe kukamatwa. Lakini diwani wa nne afariki kabla ya kuapishwa. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4, na habari ile ya mke wa Nyalandu utaikuta habari kwenye ukurasa wa 2. Lakini serikali yatoa mwongozo kukabili ajali za moto shuleni. Mwananchi hiyo nunua, utasoma habari nyinginezo nyingi. Lakini pia gazeti la Mtanzania Jumatano, habari iliyopewa fikra yangu, habari iliyopewa kipaumbele inasema Spika Ndugai sasa atamani bunge live, ukurasa wa 4. Habari hii utaikuta kwenye gazeti la Mtanzania. Lakini Lissu arudi Ubelgiji, sawa. Lakini hakuna kambi rasmi ya upinzani. Sawa. Lakini habari nyingine inasema uraisi wa mchanganya Donald Trump. Habari hii upo ukurasa wa 4. Ubinafsi kumuondoa Ronaldo Juve, katika habari za michezo kupitia gazeti la Mtanzania. Fikra yangu. Gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Ndugai halitakuwa bunge la ndio ndio. Dr. Mwinyi kuzindua barabara la baraza kumradhi la wawakilishi. JPM ataka wabunge CCM wasijisahau. Nunua nakala yako hii Habari Leo uweze kusoma habari nyinginezo nyingi. Lakini Dr. Abbas wanaodai kutishiwa wanaigiza. Habari hii utaikuta ukurasa Watatu. Majira, gazeti huru la kila siku, anasema Ndugai nitaongoza bunge bila ubaguzi. Ndiyo, lakini pia bunge la 12 lilivyoanza mjengoni Dodoma. Mwenyekiti wa kijiji atuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi. Nunua nakala yako hii uweze kusoma habari nyinginezo nyingi zaidi. Lakini pia la Jiji Habari, gazeti linasema Komoro uchaguzi Tanzania ulikuwa huru, maigizo ya kimbizi feki ya ukimbizi feki. Lakini habari nyingine inasema wakimbizi feki Lissu Lema sasa waumbuka. Dr. Abbas asema wanachokifanya ni maigizo, ahoji nani aliyewatishia usalama wao, wapi lini? Sawa. Serengeti ya shinda tunzo hifadhi bora barani Afrika. Nunua nakala yako hiyo ili uweze kusoma habari nyinginezo nyingi. Lakini pia gazeti la Uhuru nasema Ndugai arejea kivingine. Trump azidi kuweweseka, amfukuza waziri wake. Hifadhi ya Serengeti Nyang'ara ya ng'ara kimataifa. Sawa. Magufuli sasa awapa rungu wa bunge wa CCM. Naam, nikihitimisha na gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele inasema amerudi kwa waliomtuma. Ni bunge la uwajibikaji, Spika Ndugai. Serengeti yashinda tunzo mbuga bora Afrika. Lakini pia habari nyingine inasema kizimbani kwa kuwalawiti watoto miaka 9. Namna hiyo, hii ni Talent Online TV na hii ni Talent Magazeti. Lakini pia nikukumbushe tu, ungana na sisi kwa habari mbalimbali kwa siku nzima, habari za michezo, habari zinazo kuwa zinatokea zinajiri kama hizi za magazeti. Basi hii ni Talent Online TV. Ni kumtakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia ni kuombe tu, kama ndo mara yako ya kwanza huende kawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu unazipata kabisa. Ikiwa ni siku 7 za wiki, masaa 24, tunahakikisha tunakusogezea habari za michezo mbalimbali, lakini pia na nyinginezo nyingi zaidi. Pia usisahau kucomment, kulike, kushare ili tupate mchango wako. Kumbuka tunaamini bila wewe basi Talent Online TV hatuwezi tukafika popote pale mbali bila ya wewe. Basi niseme tu nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Habari za michezo ni nyinginezo nyingi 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 kimataifa, hali kadhalika kitaifa. Basi nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.